Maswali mengi ambayo mashabiki walikuwa wakijiuliza kwamba baba yake Zuchu anaitwa nani, lakini pia baba yake Zuchu anaishi wapi. Sasa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumewahi kuyasikia kuhusiana na baba yake Zuchu, lakini pia tuliona jinsi ambavyo interview mbalimbali ambazo aliweza kufanya mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, akimuelezea babake Zuchu akisema kwamba ni mtu ambaye hajakaa naye pamoja, yani kwamba hawajamlea Zuchu pamoja, yani akiwa yeye na babake Zuchu. Sasa hii ikawapa maswali mengi sana mashabiki na kutaka kujua kwamba Zuchu anamfahamu baba yake ama amfahamu baba yake. Lakini moja ya interview ambayo pia aliweza kufanya hapa juzi juzi tu mama yake Zuchu akasema kwamba Zuchu anamfahamu baba yake, lakini pia amekuwa akimtafuta sana na baba yake ni mtu wa Zanzibar. Tukiangalia jinsi ambavyo Zuchu muonekano wake, lakini pia rafudhi yake inaonyesha kabisa kwamba kile ambacho ametuambia mama yake ni kweli kabisa. Sasa watu wengi wakatamani kuona picha labda Zuchu ikiwa na baba yake, ama Zuchu akimposti baba yake, ama kumuona baba yake vile ambavyo alivyo. Sasa watu wengi wakawa na maswali mengi, lakini Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyajibu yale maswali yote ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza sana. Zuchu baada ya kumposti baba yake, maswali pia na comment zimekuwa nyingi kwa kile ambacho ameweza kukiposti. Sasa Zuchu aliweza kuweka kwenye ukurasa wake picha hiyo ambayo unaiona akiwa na baba yake, na ukiangalia kwa makini hii picha bwana, Zuchu na baba yake wamefanana sana, na hii imewapa maswali mengi mashabiki na kuuliza kwamba mbona kama Zuchu amechukua sura ya kwa baba, kwa sababu ukiangalia mama yake ni mnene, ukimwangalia baba yake kidogo unaweza kusema kwamba mwili wake si ule mkubwa kama vile ambavyo mama yake Zuchu alivyo, na hii inatupa majibu kwamba Zuchu asilimia nyingi amefanana na baba yake. Lakini kupitia picha hiyo Zuchu akaandika ujumbe ambao ulikuwa ukisema hivi: yaliyopita yamepita, ala tuongoze kwenye yajayo, I'm so happy baba yangu. So hiki ni kitu ambacho amekiandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaiona akiwa na baba yake mzazi. Maswali mengi ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Zuchu baba yake yuko wapi, lakini pia tuliona interview ya mama yake Zuchu akisema kwamba baba yake Zuchu bwana ni msanii ambaye alikuwa akiimba kipindi hiko, na baadhi ya nyimbo kadhaa ambazo mama yake Zuchu amekuwa akiimba Khadija Kopa kuwa akiandika baba yake Zuchu kipindi hiko ambapo walikuwa wako pamoja. Lakini cha ajabu ni kwamba Zuchu hajalelewa na baba yake. Ni bahati mbaya kwa mtoto, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba mtoto anahitaji malezi yote. Na kwenye interview moja ambayo alifanya mama yake Zuchu akasema kwamba Zuchu baada ya kwenda India kusoma alikuwa akimsomesha mwenyewe, yani mama ndo alikuwa akimsomesha Zuchu. Lakini Zuchu amesema kwamba yamepita tugange yajayo, kwamba yale ambayo yamepita kwa upande wake hayawazii kabisa, na sasa hivi anawaza yanayokuja, kwamba hana ugomvi, hana chuki na baba yake, ataendelea kumheshimu kama baba yake. Lakini hiki ambacho amekiandika Zuchu kina maana kubwa sana, na mashabiki ambao wameweza kuiona hii post wameendelea kumpa moyo Zuchu na kusema kwamba usiangalie yale ambayo yamepita kama ulivyosema, na uangalie mambo ambayo yanakuja. Na hii pia inatoa funzo kwa wale ambao wameona hii posti, kwa sababu hiki ambacho amekiandika Zuchu ni kitu kikubwa sana, kwamba unatakiwa usihifadhi kitu moyoni, kwa sababu haya ni maisha tu, tunapita, kuna leo na kesho. Lakini Zuchu pia ametambua hilo na kusema kwamba yeye amemsamehe kama alikuwa amemkwaza, kama hivyo hajamlea na nini. Kuna mambo mengi ambayo yamepita ambayo hawezi kuyasema kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama familia wanayatambua vizuri. Kwa hiyo yale yote ambayo yamepita yaishe, wagange yajayo. So hizo ndio story ambazo watu wengi sasa hivi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wako pia niambie kwa hiki ambacho